الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد، واللعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. Suratul Qasas aya ya 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma arrifni nafsak fa innaka in lam tu'arrifni nafsak lam a'rif nabiyyak. Allahumma arrifni rasulak fa innaka in lam tu'arrifni rasulak lam a'rif hujjatak. Allahumma arrifni hujjatak fa innaka in lam tu'arrifni hujjatak dhalaltu an dini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi hivi vinavyomzungumzia Al-Imamu Al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif, ambaye ni imamu wa 12 katika madhhab na wafasi wa Ahlul Bait alayhimu salatu wassalam, yani madhhabu ya Shia, na vile vile jina lake sio geni katika madhhabu zote za Kiislamu, ambayo anatajwa kama mkombozi na munkidhul bashariya, ambaye kwamba atakuja katika akhir zaman na kuweza kutoa ulimwengu katika giza kupeleka katika nuru. Jana tulijaribu kugusia masala ya mwezi mtukufu wa Shaaban, na kwa sababu tulikuwa katika usiku wa nusu ya Shaaban, tukahimizana katika kutekeleza ibada mbalimbali mbali ambazo zimekuja katika vitabu vyetu vya dua kama Mafatihul Jinan na vinginevyo. Na insha Allah kwa wale wote waliofanya ihya ya usiku wa jana, usiku wa nusu ya Shaaban, Mwenyezi Mungu insha Allah awatakabalie amali zao, awatakabalie yote walioyatenda yawe na hesabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia waliofunga, Mwenyezi Mungu awakubalie funga yao, awekee katika mizani ya hasanati zao. Tukaelezea pia mazazi ya imamu wetu wa 12, ambaye kwamba riwaya nyingi zinaonyesha katika riwaya za wafuasi au riwayati na hadithi zilizoko katika madrasa ya Ahlul Bait alayhi salatu wassalam zinaonyesha kwamba imamu ameshazaliwa na yupo. Kwa hiyo tarehe ya jana ilikuwa ni kumbukumbu ya kukumbuka siku aliyozaliwa imamu huyu, kiumbe hiki kitukufu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kukileta wewe. Japokuwa tutakuja kueleza maana ya ghaiba ya imamu mbele. Inawezekana wakati mwingine ikawa mtu yuko mbele yako, lakini wewe kulingana na kutokuwa na taarifa na yeye akawa kama yuko ghaibu, kwa sababu humjui na huna taarifa kumuhusu. Na haya yanatokea mengi katika ulimwengu wetu. Ukawa wewe una ahadi na mtu, lakini mtu yule hujawahi kutana naye wala humjui akoje. Akawa mtu yule yuko mbele yako, lakini wewe ukawa bado haujui kwamba yule unamsubiri ndiyo huyo aliyoko mbele yako. Kwa hiyo akiondoka, labda uje uambiwe baadaye kwamba fulani ndio yule alikuwa mbele yako, hapo ndio utaanza kuelewa kwamba kumbe yule ndio alikuwa mbele yako. Kwa hiyo kwa wakati ule akili yako na dhihnia yako yote haikuwa katika mazingira ya kujua kwamba huyu ni fulani, kwa hiyo haukumjua. Kwa hiyo Al-Imamu Al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif, tukiondoka na intilaki ya jana ya kwamba yeye alizaliwa katika ardhi ya Iraq, katika mji unaojulikana kama Samarra, na alikuwa na baba yake ambaye ni Al-Imamu Al-Hasan Al-Askari ambaye alikufa.
Akawa na mama yake ambaye ni Narjis pia ambaye alikufa. Kwa wale wanaoenda kufanya ziara katika mji ule watakuta kaburi za wote hawa. Wale wanaokubaliana na haya lazima wakubali kwamba imamu huyu yuko na yuko hai, kwa sababu mpaka sasa hakuna sehemu imethibitisha kwamba kuna kaburi au hakuna riwaya inaonyesha kwamba al-Imam al-Mahdi alifariki. Sasa kwa sababu hakufariki na alizaliwa, basi imamu huyu yupo na yuko katika huu ulimwengu, lakini sisi ndio hatumuoni ama sisi hatumjui kulingana na hali yake na malengo makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaweka kwa imamu huyu wa 12. Kwa hiyo sifa yake moja muhimu ama katika mufradati zinazotumika wakati tukimzungumzia al-Imam al-Mahdi ni mufrada wa ghaiba. Akhraja an-Nu'mani bi isnadihi an Ishaq bin Ammar qala, hizi ni baadhi ya riwayati ambazo zinaonyesha kwamba al-Imam al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif ameenda katika ghaiba, na ghaiba kama tutakavyokuja kuona katika hizi riwayati zinaelezwa ghaiba mbili tofauti. Kuna ghaiba ndogo na kuna ghaiba kubwa, au kuna ghaiba fupi, yani kughibu kwa imamu kufupi, na kuna kughibu kwa imamu kukubwa au kurefu kwa muda mrefu. Hii inapokewa kutoka kwa, anasema Ishaq bin Ammar qala sami'tu Aba Abdullah Ja'far bin Muhammad. Al-Imam Ja'far bin Muhammad Ammar anasema alimsikia yaqul lilqaimi ghaibatan. Al-Imam al-Mahdi, ambayo moja ya lakabu zake na majina yake maarufu ni kwamba yeye ni Qaim Ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Atakayekuja kusimamisha daula na atakayekuja kusimamisha Uislamu na kutimiza ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyu imam ana ghaibatan, ana kughibu kuwili, ihdahuma tawila wal ukhra qasira. Kughibu kumoja kwa imam ni kurefu na kughibu kwingine ni kufupi. Falula yu'lam bimakanihi fiha au ya'lam bimakanihi fiha khasa min shi'atihi. Kughibu kwa kwanza miongoni mwa wafasi wake maalum wanajua sehemu yake aliyopo. Wal ukhra la ya'lam bimakanihi fiha illa khasata mawalihi fi dini. Na katika ghaiba ya pili ambayo ni ndefu, itakuwa watu hawajui sehemu yake isipokuwa khas katika wale wanaomtawalisha katika dini yake, yani wale watu maalum ambao wana nafasi maalum mbele ya imamu na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inapatikana katika kitabu al-Ghaiba, ambapo kwamba inaeleza kwamba al-Imamu al-Mahdi atakuwa na ghaiba mbili, atakuwa na kughibu kuwili, ambao moja ni kurefu, kwingine ni kufupi. Lakini katika kughibu kote kuwili kuna watu ambao watakuwa wanajua sehemu yake kulingana na riwaya inavyosema. Katika upande wa kwanza ni mashia maalum, na pili ni mawalii wanaotawalisha al-Imam na vile vile wanaofuata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia nzuri. Riwaya hii imepokewa katika kitabu cha wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, yani katika upande wetu. Lakini vile vile katika upande wa ndugu zetu Masuni kuna baadhi ya maulama pia wanaotaja ghaiba za Imam al-Mahdi al-Muntadhar ajalallahu farajahu sharif zikiwa mbili hivi hivi, lakini labda katika kuja kuzifasiri na kueleza uwili wa ghaiba hizi ndio utakuwa kuna ikhtilafu baina yao na yetu kwa maulama wetu. Al-Barzanji anaeleza kwamba kutoka kwa Abi Abdullah al-Hussein bin Ali alayhi assalam annahu qala li sahibi hadha al-amr, akimzungumzia al-Imam al-Mahdi ambaye ndiye atakayekuja kuujaza huu ulimwengu na kutimiza ahadi zilizopo. Ghaibatan, atakuwa na ghaiba mbili, ihdahuma tatul, mojawapo itakuwa ndefu zaidi, ghaiba hii itakuwa ndefu zaidi, hata yaqula ba'dhum, mpaka watu waseme Mat, watu waseme amekufa na wengine waseme ameenda, wa baadhuhum dhahab. Wala yatla ala mawdhi'ihi ahadun min waliyin wala ghairihi illa almaula alladhi yali amrah, na hakuna mtu atakayejua sehemu yake isipokuwa hata mmoja. Hakuna mtu yote atakayejua, awe ni wali awe si wali, isipokuwa yule ambaye kwamba anatawali mambo ya imamu huyo. Yani kwa lugha nyingine, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa yeye ndio anajua aliyopo sehemu aliyopo imamu wetu wa 12. Kwa hiyo kwa mapokezi haya katika kitabu cha Al-Isha li Ashrati Saa tunakuta kwamba Sayyid Al-Barzanji anaipokea au ananukuu hadithi hii kutoka kwa Al-Imam Al-Hussein Abi Abdullah Al-Hussein bin Ali alayhim assalam, na kuonyesha kwamba imamu atakuwa na ghaiba mbili. Kwa hiyo masala ya ghaiba ya Imamu al-Mahdi kwa upande wa Mashia ni kitu ambacho kwamba ni lazima kukiamini kwa sababu imamu alishazaliwa. Ama kwa upande wa ndugu zetu ambao kwa namna moja au nyingine hawakubali kuzaliwa kwa al-Imamu al-Mahdi, ni kwamba atakuja azaliwe baadaye na ndio aje afanye haya ambayo yametabiriwa basi. Lakini pamoja na hiyo, wako wanaokubali kwamba imamu alikuwa na ghaiba mbili kwa tafsiri tofauti ambazo watakuwa nayo katika kueleza ghaiba hizi mbili. Baadhi ya riwayati zipo zinazoeleza pia kuhusiana na ghaiba za imam mbili, mpaka inasema yuqalu fi ihdahuma, itasemwa katika ghaiba hizi mbili mojawapo kwamba halak wala yudra fi ayi wadin salak, kwamba ameangamia na hajulikani alielekea wapi al-Imamu al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Kwa hiyo tuko na ghaiba mbili, ghaiba moja ni fupi, nyingine ni ndefu. Kwa wafuasi wa Ahlul Bait alayhimu salatu wassalam, tunapokuja kufasiri ghaiba hizi mbili, tunafasiri ghaiba hizi kutokea kufa kwa al-Imamu al-Askari alayhi salam, ambao alipokufa al-Imamu al-Askari ndio wakati ambapo uimamu wa al-Imamu al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif ulianza. Imamu amezaliwa mwaka 255 na baba yake amekufa mwaka 260. Kwa hiyo ameishi katika kipindi cha miaka 5 na baba yake. Na kulingana na dhurufu wakati alipozaliwa al-Imamu al-Mahdi, kama katika riwaya tuliyosoma jana ikionyesha kwamba hali ilivyokuwa ni ngumu na watu wakirakib nyumba ya al-Imamu al-Askari na mwenendo wa nyumba ile na kuchunguza waliopo ndani kuona kwamba atazaliwa kiumbe gani ambacho kitakuja kuchukua nafasi ya al-Imamu al-Askari. Lakini kama tulivyoeleza jana kwamba mimba ya al-Imamu al-Mahdi ikafichwa mimba ile na ikaja kudhihiri katika dakika za mwisho wakati akizaliwa al-Imamu al-Mahdi. Na baada ya kuzaliwa al-Imamu al-Mahdi pia al-Imamu al-Askari aliweza kuficha mazazi ya al-Imamu al-Mahdi isipokuwa kwa wale watu maalumu na wale watu ambao aliona kwamba imani yao iko juu na wanaweza kuambiwa jambo hili na wakashindwa kulitoa jambo hili nje, yani wakaweza kulihifadhi na kusitiri kuweza kumuhifadhi imamu wa zama. Kwa hiyo katika kipindi hiki alikuwa anahifadhiwa na baba yake, lakini baada ya kufa al-Imamu al-Askari alayhi salam, na hapa ndio imamu rasmi wa imamu wetu wa 12 ukaanza. Katika kipindi hiki ndio kipindi ambacho kinaeleza kwamba ni ghaiba kasira au ghaiba sughra, ambayo al-Imamu al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif alikuwa haonekani mbele ya macho ya watu kila mmoja, isipokuwa alikuwa na watu wake maalumu ambao watu hawa ndio walikuwa wakiwasiliana na al-Imamu al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif na kuweza kuchukua ujumbe wote aliokuwa nao al-Imamu al-Mahdi kuupeleka katika wafuasi na watu ambao kwamba walikuwa wanataka kupewa mafunzo moja kwa moja kutoka kwa al-Imam ajalallahu farajahu sharif. Kwa hiyo kipindi hiki Kinajulikana katika madhhabu ya Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam kwamba ni kipindi cha mabalozi. Imam Al-Mahdi alikuwa na mabalozi wanne, ambao mabalozi hawa walikuwa na kazi ya kuwa wao ni hamzatul wasl baina ya imam na wafuasi wake. Kwa hiyo kazama zile wakawa hawa kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba maswali yanayoulizwa na jumbe alizokuwa nazo imamu anataka zifike kwa wafuasi wake, wakawa wanahakikisha kwamba jambo hili linatimia, na wao ikawa kazi yao kubwa ni kubeba na kufikisha jumbe hizi. Hawa sufara al-arba walikuwa ni watekelezaji wa jukumu hili, na walikuwa ni watu ambao kwamba ikhlasi yao ilikuwa juu kiasi ambacho walikuwa kutoa na kueleza sehemu aliyopo al-Imamu al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif, hawawezi kulifanya hilo, na ni watu ambao wengine walikuwa wamefanya kazi na al-Imamu al-Hadi ambaye ni baba yake al-Imam al-Askari, na vile vile wengine wamefanya kazi na al-Imamu al-Askari ajalallahu al-Imamu al-Askari alayhi salam. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wamebakia katika nafasi hii kwa muda mrefu, na ni watu ambao walikuwa wana nafasi nzito mbele ya al-Imam al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif, ambaye wa kwanza ni Uthman bin Said al-Amri. Huyu alikuwa ni wakili wa kwanza au ni safir, balozi wa kwanza wa al-Imam al-Mahdi, ambaye nafasi yake ilikuwa ni kubwa kwa sababu alikuwa katika zama za Imam al-Hadi, akawa katika zama za Imam al-Askari, na vile vile akawa nafasi hii katika zama za al-Imam al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Inshallah kesho tutajaribu kuzungumzia ghaiba hii, tumalizane nayo, alafu tuzungumzie ghaiba hii ndefu ambayo inatajwa, na wakati huo huo tueleze maana ya ghaiba ya Imam na baadhi ya ishkali ambazo zinapatikana katika masala ya kughibu Imam. Wengine wanaeleza ako porini, wengine wanaeleza ako pangoni, wengine wana maswali kwamba imamu huyu tutafaidika naye vipi akiwa hayupo katika hali ya kuonekana na kuwasiliana moja kwa moja na watu wake. Inshallah mpaka hapo kesho. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.